Tupendane. Mimi kwa ngazi ya mkoa sina mashaka, na nyinyi ni mashuhuda. Sina kigugumizi na mwenyekiti wote wa wilaya, sina kigugumizi na kamati ya siasa ya kwangu ya mkoa, sina kigugumizi na kamati ya siasa ya wilaya yote katika ndani mkoa wangu wa Morogoro. Sasa niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe kwa nafasi yako na kamati yako ya siasa ya wilaya, tutengeneze umoja, upendo na mshikamano wa kamati za siasa za wilaya za kata katika halmashauri zetu zote wilaya yetu. Lakini katika hili vile vile niwaombe na nyinyi kwenye kata, katengenezeni mshikamano na matawi yenu. Lakini vile vile tukatengeneze mshikamano wa chama na jumuiya zake. Lakini kubwa zaidi tusichafuane. Lakini ingine ambayo nataka niwaambie, sasa hivi tunatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Kilombero. Tusahau kutafuta wagombea wa ubunge, udiwani. Sasa hivi tunatafakari wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji. Ndio tafakari yetu kwa kama sisi wana sisi. Na bahati nzuri nataka niwaambieni, kwa baraka za Mwenyezi Mungu, chama chetu cha Mapinduzi katika kikao cha halmashauri kuu iliyokwisha tumekuja na kanuni mpya ya uteuzi wa wagombea kwa nafasi mbalimbali za chama ndani ya. Sasa ndio maana nasema tunakwenda kupiga nini? Ramli. CCM inakufa au ina? Lakini Mungu mwema, katika nafasi ambayo tumepewa safari hii, nyinyi wenzangu wa kata, kwa vitongoji, dhamana itaanguka mikononi mwenu. Dhamana itaanguka mikononi mwenu. Tukipoteza vitongoji na kufa na nyinyi. Kwa nini nasema hivi? Hata watokee wagombea 100 wa wenye viti wa vitongoji kwenye eneo lako, kwa mujibu wa kanuni yetu ambayo tumeitunga, wewe kupitia tawi lako mtajadili majina yale kuanzia kwenye tawi kwanza, si ndio bwana? Tawi itajadili majina, hata ikiwa 10 atapendekeza majina matatu kwako kwenye kata. Mimi nina uhakika kwamba sisi tutagomboa jimbo la Mlimba, tutagomboa jimbo la Kilombero, tutapata jimbo mpya la Ifakara mjini, lakini madiwani wote watatokana na Chama cha Mapinduzi. Tusichafu. Mara nyingi tukichafuana wenyewe kwa wenyewe tunakuja kupata tabu wakati wa kutaka kusafishana. Tusichafuane kwenye nafasi ya sisi wenyewe kama viongozi. Kwa sababu leo kama unamchafua mwenyekiti, unamchafua katibu, unamchafua mheshimiwa mbunge, unamchafua mheshimiwa diwani, unamchafua kiongozi mwenzako wote, kesho hatujui nini kinacho. Kwa hiyo tutakuja kujipa wakati mgumu wa kupanda kwenye majukwaa. Yaani badala ya kunadi sera, tutakuwa tunatengeneza mazingira ya kusafishana na kutokuambia wananchi nini tutawafanyia.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Bye bye.